Na yule anapewa kipawa akilinde, atakuwa na nguvu, lakini hata shida yule yeye hatapokelesha wengine wawe na nguvu. Ndipo Elisha, kwa sababu alikuwa na nguvu na ikaongezewe ingine ya Elia, hata akifa mifupa na nyama zake zikiwa maiti zinafufua. Na tena ujue maandiko, ujue maandiko uiweke ndani yako, usijaribu Mungu wako.
Katika Mathayo 27 kuanzia mstari wa 62. Hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu makuhani na Mafarisayo wamkusanyikia Pilato, wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku tatu nitafufuka.
Aha. Aha. Aha.
Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamuiba na kumwambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza.
Aha. Aha.
Pilato akamwambia, mna askari, nendeni mkalilinde salama kadri mjuavyo.
Aha.
66. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri, pamoja na wale askari walinzi.
Aha. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kitu sasa nataka tukaone. Unaweza kuwa umeokoka lakini umezuiliwa, na wewe haujajua umezuiliwa. Ambia mwenzako, kinywa chako kina uwezo wa kujinyasua mahali umenaswa. In Jesus mighty name. Wakati Yesu aliyokufa na akapelekwa katika kaburini, akaenda na akaekwa mahali pale, maiti haikuangi na kushughulikiwa ama hainanga faida, kwa sababu ikiwekwa mahali ni lazima ioze. Na wakati Yesu alipelekwa mahali pale, lakini kulikuwa na watu wengine walikuwa na ukaidi, kwa sababu hawakutaka akafufuke, hawakutaka mambo yale alikuwa anayotenda, mambo yale ambapo unakuwaga unayatenda, sio wengi mpaka wale wamekuzungukia, labda hawaipendi na ndipo wanakuzuilia. Lakini tunataka kuona Yesu sasa amekufa na sasa amepelekwa kaburini, na wakati aliwekwa mahali pale, nao wana makuhani wakuu wakatembea wakaingia kwa askari yule mkubwa kama kofru, wakamwambia, hakika tumeona tulimuua, mafanikio yetu tuliona, ama mambo yale tuliyofanya tumefanikiwa, na kwa sababu tumefanikiwa sasa tunataka kufanya hivi, kwa sababu tulisikia kunalo jambo litatendeka siku ya tatu wakati amekufa. Wakahesabu wakaona tumemuua jana, kwa hivyo amelala, ama tumemuua leo na jioni amepelekwa katika kaburini. Na wakati aliingizwa mahali pale, wakaanza kunong'onana kila mmoja kwa mwingine. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, yule anakufuganga ni yule mwenzako. Yule mwenye kukuzuia ni mwenye anakujua, ni mwenye anajua hatima yako, ni mwenye anaona mahali utaenda. Kwa hivyo walienda wakakaa chini, walikuwa makuhani wale wakubwa. Tumesikia mahali kuna walikuwa wapombe, si ni makuhani? Wakaenda wakakaa chini, wakasemeshana na wakaona ya kwamba, kwa hivyo wakasikia, na yule askari akasikia, akawaambia, sasa chukueni wale maaskari mlio na wao, waende wakalinde lango. Haleluya! Ambia mwenzako, lile lango limelindwa, hilo lango lako limelindwa ili usiweze kufanikiwa. Mwambie leo lazima ufanikiwe, leo lazima ufanikiwe. Lazima huo mlango ufunguke, na sio kufunguka tu, ni kuvunjwa, utavunjwa umwagike wote, na ili ukaweze kusaidika wewe katika jina la Yesu Bwana aliye hai. Yule ambaye aliyekuzuilia na labda ametumana ukalindwe, na ili usiweze kufunguliwa, usiweze kufanikiwa, ambia mwenzako ni wakati wako wa kufanikiwa. Hakutalingana mauchungu yako, hakutalingana mapito yako, hakutalingana wamekujaribu kiasi kigani, lakini siku ya leo ni wakati wako. Bora Wewe uwe umesimama imara, na ikitendeka ukaseme imetendeka. Bwana asifiwe. Siku ya tatu akasema ya kwamba siku ya tatu nitafufuka. Na wakati nitafufuka, wakaona hili jambo litakuwa na nguvu sana, kwa sababu walijaribu kumpinga. Ninajuaga ya kwamba ingawa sio watu wote wanakupenda, vyama zako sio watu wote wanakupenda, hata sio watu wote wanaonaga venye unafaa wanakupenda, hata sio watu wote wanakuonaga ukiwa kwa ndoa wanafurahia, hata sio watu wote wanaonaga ukikula wanafurahia, hata sio watu wote wanaonaga umeamka na umeanza kutembea wanafurahia. Wengi wanauliza utakufa lini, wengine wanauliza utaisha lini. Haleluya! Lakini kumetumanwa, hata ikawa wao walitumana, kumetumanwa katika siri. Bora ni ujue siri hiyo, utembee katika siri, na wakati utatembea katika siri utafunguliwa na utainuliwa. In Jesus mighty name. Jua kuna watu waliotumana, na labda wakati wamekaa katika kikao yao, labda haukuwasikia na haukuwaona, hata hakuna ufunuo umekuja, lakini kumepangwa na kukakawa chini, wakaona ni vyema lango likalindwe, na halikulindwa na watu wa kawaida. Mwambie uwe kunalindwa na mapepo, kuwe kunalindwa na mapepo ya kutoka kuzimu, kuwe kunalindwa na mapepo ya angani, kuwe kunalindwa na mapepo ya nchi kavu. Yaambie leo haitajua ukifufuka, leo haitajua ukiingia kwa yatima yako, leo haitajua ukiingia kwa baraka yako, leo haitajua ukiingia kwa imani yako, leo haitajua ukiingia kwa amani yako, leo haitajua ukiingia ndani ya kazi yako, leo haitajua ukifika mahali unasikiaga unatamani kufika. Jina la Bwana litukuzwe. Wakaenda na wakapanga na wakaona ni lazima hii lango likalishwe. Ninajua ya kwamba watu wengi kukalishwa. Ambia mwenzako, wakati uliokoka kuna mambo haukujua.